Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ametilia shaka mpango wa serikali unaoendelea wa uwezeshaji maarufu kama Empowerment Program unaoongozwa na washiriki wa kisiasa wa serikali, akidai unatumika tu kuhalalisha ufujaji wa rasilimali za nchi, huku akitaka kufahamu ni wapi serikali inatoa kiasi hicho kikubwa cha pesa, kwani bajeti yake haijawekwa wazi.
Sisi hatuna shida na maharambee, watu watembee wazunguke kila mahali wafanye maharambee, lakini hii empowerment inafanyika, Gavana Wavinya Ndeti, Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alijua hayo, na kukakuwa na Youth Enterprise Fund, maneno ya wanarika, kukakuwa na fedha ya kina mama ikakuwa kule Women Fund. Sasa hii yao wameanza na wakaongeza Uwezo Fund. Hii yao sisi hatuna wao waendelee na hiyo, lakini tunataka watujibu swali moja. What is the source of the millions that is being dished everywhere across this country? Kwa sababu hiyo ni kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya.
Akizungumza katika eneo bunge la Masinga, Mwangangi amemtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuingilia kati na kubaini iwapo bajeti hiyo ya uwezeshaji ni halali.
Lakini hii mnaniambia leo tukitaka expansion ya hii kanisa twende tukatafute hao wakuja watufanyie harambee. Wakina mama wakitaka mambo hapa, ikiwa wewe ni wa Kisumu ni wa wapi, unaenda kufanyiwa harambee. Hii empowerment isitumike kuharibu uchumi wa Kenya na wizi.
Haya yakijiri, naibu rais Profesa Kithure Kindiki ameendelea kutetea mpango huo, akisisitiza kuwa sio hila ya kisiasa bali ni mpango unaolenga kuboresha maisha ya Mkenya wa kawaida.
Kuna watu wanaongea mambo ya uongo huko nje. Sisi hii pesa ambayo tunasaidia vikundi sio pesa ya kugawanya watu waende kununua kitenge, akina mama waende kununua kitenge. Hii ni pesa ya biashara ama namna gani? Si ni mambo ya kusaidia akina mama kwa biashara, na wanasaidiwa kupitia vikundi, na tutakuja pia kwa mambo ya vijana baadaye na mambo ya wazee pia wako na vikundi vyao, because we want everybody to be empowered. Sio pesa ya kugawanya na kukula mikate huko kwa maduka na kunywa soda. Kwa hivyo hii ni ya kujenga jamii. Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu, na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock, tuwaongezee ile pesa mnafanya nayo biashara? Iko makosa gani?
Tunaambiwa ati hii mipango ya kuchangia kina mama ati tusimamishe, ati tuache kusaidia vijana. Hiyo watu wanatuongelesha wajue katika manifesto ya UDA tulikuwa tumesema lazima tupambane na umaskini.